Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas na hizi ni update kutokea mahakamani. Hapa tulipo ni kwenye viunga vya kituo jumuishi cha utoaji haki ambapo zipo mahakama kadhaa kadhaa katika jiji hili la Arusha. Kesi inayoripoti ni kesi namba 31 mkwaju mwaka 2021 ambayo ni kesi ya ardhi iliyofunguliwa katika Mahakama Kuu Masijala ya Arusha, ikiwa na kesi yenye maombi madogo ambayo ni kesi namba 175 mkwaju mwaka 2021 iliyofunguliwa na mkazi wa kijiji cha Shiboro anafahamika kwa jina la Ngiroli Sakiloyi ambaye amekuja mahakamani hapa kufungua shauri akiomba mahakama kutenda haki juu ya kile ambacho anaona kwamba yeye haki yake imedhulumiwa. Katika kesi hii Ngiroli amewashtaki watu kadhaa akiwemo mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia amekishtaki kijiji cha Shiboro kilichopo kata ya Sambasha halmashauri ya Arusha DC, lakini pia ameshtaki halmashauri ya Arusha DC, lakini pia amewashtaki watu watatu wafuatao. Wa kwanza akiwa ni Ruben Munga, wa pili ni Sanare Mitipoli na watatu ni Lumayani Mbavaa. Ndugu Ngiroli Sakiloyi amekuja kufungua mashtaka haya mahakamani kuomba haki ya kupatiwa eneo lake na kupatiwa fidia ambalo lina ukubwa wa heka 4 ambazo anadai kwamba zimechukuliwa na kuna ujenzi wa shule ambao unaendelea pale ambapo kijiji ndio kimeamua kwamba shule hiyo ijengwe. Kwa hiyo katika maamuzi madogo ameomba kwanza mahakama kwenye hayo maamuzi madogo ya kesi namba 37 mkwaju mwaka 2021 ya ardhi kwamba kwanza ujenzi katika eneo hilo usitishwe wa shule huku kesi ya msingi ikiendelea kusikilizwa mahakamani. Tulipata nafasi ya kuzungumza naye baada ya kutoka mahakamani, atueleze ni kitu gani ambacho kimejiri, lakini pia tupata nafasi ya kuzungumza na wakili wake ambaye atatueleza kwa namna ya kisheria jambo hili likoje.
Mimi ni Ngiroli Sakiloyi Kesengelaisa. Niko hapa mahakamani kufuatilia kesi ya shamba la baba yangu ambalo limeingiliwa 2021. Saa hii hapa nilipo nimekuja kufuatilia kesi, bado sijajua ni nini inaendelea, lakini naendelea kufuatilia kwa sababu nimepitia ngazi zote za chini na sijapata msaada, na ndio maana niko hapa mahakamani na ninaendelea kufuatilia nikiwa na uhakika kwamba haki siku moja itatendeka. Imetokea kwamba huo mwaka 2001 kuna watu wamekuja pale nyumbani wakawa wanaomba ile shamba kwa kwenda kuwekeza shule ya watoto, ikiwa ni kijiji imekuja kama kijiji kuwekeza shule ya watoto, lakini wakarudishwa na familia yangu kwamba hawangeweza kutoa hiyo msaada kwa sababu kwanza mtu ambaye amemtembelea kama msasi wangu alikuwa amebaki kama ana mzee wake, mzee wake amefariki. Kwa hiyo mimi ni mtoto yatima hapa sasa hivi, mimi sina baba yangu hapa nilipo. Tena hapa walipokuja kuvamia shamba ya babangu, mama yangu akapatwa na pressure na akafariki. Kwa hiyo naona wanaona kabisa hakuna ushahidi hiyo shamba wataichukua kwa sababu ni watoto ndio wanaimiliki. Na ndio maana wametokea watu fulani wakaingilia na kusema ni shamba la kwao, lakini sisi tunakataa hilo, na ndio maana tunaomba haki iendelee kutenda haki, kwa sababu serikali lazima itakuja kuona njia ni ipi itusaidie sisi. Walifuatilia kutoka hapo nyuma, lakini walikuja kama maombi, lakini baadaye walirudi na wakatuambia kwamba baada ya ile kikao iliyokaa wakiomba ile shamba, walituambia kwamba tungekubali tu ili tupewe sehemu nyingine, lakini tukikataa shamba la baba lingekuja kuchukuliwa kwa nguvu. Na ndio walikuja wakaingilia, wakang'oa miti yote ambayo ilikuwa kwenye shamba ya baba, ilikuwa na kahawa na chakula, kwa sababu tunalimaga hiyo shamba juu ya familia, kusaidia familia. Hiyo ndio kitu baba yetu alituachia kama msaada ya maisha yetu.
Mimi naitwa Wakili John Lairumbe, nawakilisha wateja wangu kwenye kesi namba 31 mwaka 2021 pamoja na kesi ambayo ni maombi madogo, kesi namba 175 2021, ambapo mteja wangu anaitwa Ngiroli Sakiloyi kama msimamizi wa mirathi ya baba yake aitwaye Ngiroli Sakiloyi. Kwamba ninachoweza kusema ni kwamba ni kweli kwamba mteja wangu alifungua shauri Mahakama Kuu Masijala ya Arusha akilalamikia watu watatu ambao ni familia ya watu watatu ambao ni pamoja na serikali ya kijiji pamoja na serikali kuu kwa kwenda kujenga katika eneo lao ambalo wamerithi kutoka kwa familia yao.
Na hoja yao katika kesi yao ni kwamba kesi yao ya msingi ni kwamba walikuwa wanaiomba mahakama sasa itamke kwamba ardhi hilo waliingilia bila kufuata taratibu, na vile vile serikali ambayo ni serikali ya kijiji basi iweze kuwalipa fidia kulingana na kuingia katika eneo na kujenga shule katika eneo hilo. Na katika kesi ndogo ambayo ni kesi ya maombi madogo ambayo ni kesi namba 175, wao wanaomba zuio kwamba shule isiendelee kujengwa mpaka pale shauri la msingi itakaposikilizwa, ambao shauri la msingi ndilo ambalo litahamua haki ya wadawa mahakamani.
Labda mwanasheria mkuu tunaona naye ameshtakiwa hapa, yeye anashtakiwa kama nani?
Kwenye shauri hilo ni kweli kwamba mwanasheria ameshtakiwa, na ni kwamba kwa mujibu wa sheria ambayo ni Government Proceeding Act ni kwamba mashauri yote ambayo yanahusiana na serikali ambapo ofisi ya kijiji kilishtakiwa ambao ni kijiji cha Shiboru, basi ni mwanasheria mkuu wa serikali lazima aunganishwe katika shauri hilo na ndiye atakayekuwa anahusika kuendesha shauri hilo.
Na kwa nini wakati huu labda na hiyo ardhi walianza kumiliki kwa wakati gani hadi wakati huu ameona kwamba
Kwa maelezo ya wateja wangu ni kwamba ardhi hiyo walirithi kutoka kwa baba yao, ambapo wao walianza kulima katika ardhi hiyo kuanzia mwaka 1998 wakaendelea kulima, ambapo 2021 mwezi wa 7, basi mwaka jana 2021 ndipo basi wavamizi waliingia kwenye ile shule ambao ni familia ya Ruben pamoja na Sanare, waliingia katika eneo lile wakaanza kulima na wakaanza kuharibu mazao ambayo yalikuwepo katika eneo hilo pamoja na migomba na mikahawa, ndio wakaingia mwaka 2021, na ndipo shauri lilianza hapo, na tulijaribu kusuluhisha mara kwa mara lakini ilishindikana. Sasa ndio baadaye mwaka huu 2022 wakaamua kufungua shauri Mahakama Kuu.
imejiri nini leo mahakamani?
Kilichojiri leo mahakamani ni kwamba shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kutajwa na upande ambao ni wadaiwa watatu ambao mara kwa mara walikuwa wafiki mahakamani. Leo basi waliweza kufika mahakamani na wakaamriwa basi hati yao ya madai, wapewe hati ya madai ili waweze kwenda kujitetea, waandike kitu kinaitwa written statement of defense ili tarehe ijayo ambayo ni tarehe 5 mwezi wa 12 basi wao wamewasilisha hoja zao za kujitetea katika shauri hilo, na shauri litakuja tarehe 12 mwezi wa 12 2022 kwa ajili ya kutajwa kama hizo taratibu za kimahakama zimekaa sawa.
Kutokea eneo hili la Mahakama Kuu ambapo leo tumeripotia kesi ya ardhi, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.